Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, moja kati ya stori kubwa zaidi iliyoshika siku ya leo ni stori kumhusu Israel Patrick Mwenda ambaye amepeleka klabu ya Singida Black Stars kunako shirikisho la kabumbu ulimwenguni FIFA. Sasa klabu ya Singida Black Stars kupitia ukurasa wake wa Instagram imekuja na majibu kuhusiana na sakata hili. Karibu sana tuliangazie sakata hili, tuiangazie pia majibu ya Singida Black Stars kumhusu nyota Israel Patrick Mwenda, nyota ambaye amewahi kupita pia timu ya taifa ya Tanzania, amecheza vilabu kadhaa ikiwemo Alliance kutoka Mwanza, lakini pia KMC kabla ya kujiunga na Simba na sasa akiwa na mgogoro na klabu yake ya Singida Black Stars. Mimi ni nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, karibu tuzungumze kuhusiana na kile ambacho Singida Black Stars wamekiandika kumhusu mchezaji wao Israel Patrick Mwenda. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Singida Black Stars kuna taarifa kwa umma. Wenyewe wanasema kwamba uongozi wa klabu ya Singida Black Stars unapenda kuwajulisha wadau na mashabiki wao kwamba wameona taarifa zinazosambaa kuhusu maslahi ya mchezaji wao Israel Patrick Mwenda waliyemsajili msimu wa 2024 2025 kwa ada ya uhamisho ya shilingi milioni 200. Makubaliano ya mkataba yaliwekwa kiasi cha pesa kinachotakiwa kulipwa kabla ya mchezaji kusaini ni shilingi milioni 140, ambapo klabu ilimlipa mchezaji kama anavyotaka. Kiasi kingine kilichobaki shilingi milioni 60 kitatakiwa kulipwa muda wowote baada ya kukamilisha suala zima la usajili. Huu ni utaratibu wa klabu na wapo wachezaji wengine waliopewa malipo ya utangulizi kabla ya kusaini na malipo mengine wanaendelea kupokea wakiwa wanaendelea na ligi. Kuna wachezaji wamepokea malipo ya awali asilimia 20, wengine asilimia 40, wengine asilimia 50. Israel amepokea milioni 140 kama kiambatanisho kinachoonyesha na anadai milioni 60. Yeye amechagua kusubiri mpaka alipwe kwanza ndio ajiunge na timu, tofauti na wenzake ambao wanalipwa huku akiwa kazini kama ilivyo kwa vilabu vingi kutoka hapa nyumbani Tanzania. Wao wanamaliza wakisema kwamba klabu itaendelea kufanyia kazi maslahi yake kwa mujibu wa makubaliano kwa kumalizia sehemu ya ada yake ya uhamisho iliyobaki ambapo inatakiwa kulipwa muda wowote baada ya kukamilisha usajili wake na mchezaji kujiunga rasmi na timu yao. Uongozi wa klabu umemtaka mchezaji kuripoti kambini haraka kwa ajili ya maandalizi ya ligi inayoendelea kwa kuwa mahitaji yaliyobaki hayakuwa takwa la mkataba kuwa alipwe kwanza ndo aungane na timu kambini. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa Singida Black Stars leo Septemba 2, 2024, wakiambatanisha pia hapa na bank slip ambayo inaonyeshwa kiasi ambacho amelipwa nyota wa kikosi cha Singida Black Stars, namzungumzia Israel Patrick Mwenda. Asante, endelea kuwa sisi, endelea kuifuatilia VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.